Peter Simba.
Haya, Peter Simba, ulinielezea ni kwa nini watu hawajaenda nyumbani, wengine wanakusanyika hapa hata kama saa 11, by 6 o'clock wamegather. Hebu nielezee vile ulinielezea kwa mtu anahesabu pesa zake.
Shida ya hapa Kenya ni fare, na fare inakuanga na matime na matime. Asubuhi sana fare inakuwa chini, ikifika kitu kama saa 12 fare ni tofauti, ikifika saa 1 fare ni kulingana na masaa. Sasa kuna watu wamejaa hapa, watu mbalimbali. Kuna mtu alikuwa kazi usiku, sasa amekuja hapa, ameona kwa sababu ya fare hawezi rudi kwa nyumba, kama kuna shughuli town tena arudi hapa, lazima akaa hapa amalize shughuli zake ndio aende kwa nyumba. Mwingine ako na off, amekuja hapa, ameamka asubuhi sana ndio akuja hapa juu ya fare. Sasa kulingana na masaa, kama unatoka pande ya Pipeline saa 11 ni mbao mpaka town, ukirudi ni mbao mpaka huko saa hiyo hiyo. Kama unarudi umalize kitu kama 30 minutes na urudi, pengine umekujia mzigo, umetoka nyumbani unarudi hivi mara hiyo hiyo ni mbao na mzigo unalipia. Lakini ikifika masaa ingine kitu kama saa 3 hapo, ukitoka Pipeline unalipa 100 mpaka town. Sasa hiyo ndio sana sana kitu watu wana avoid.
Okay. Na ulinielezea wewe, nilipata umetoka kazini, mbona uko town na haujaenda nyumbani?
Mimi mwenyewe nimetoka naenda kazi, na hii kazi sisi tunafanya kazi ya stima na tunazunguka Nairobi yote ama Kenya yote. Sasa kuna watu wetu wa kazi tunangoja tuende pamoja, kuna mahali ingine hatujui, lazima tupelekwe na gari yetu. Sasa hiyo ndio.
Lakini ilibidi ungoje kwa sababu haungeenda nyumbani, kwa sababu ukihesabu uangalie zile pesa uko nazo, hai make sense kwenda nyumbani alafu urudi.
I make juu sasa nimetoka kwa nyumba saa 10:30 nimefika hapa nikalipa mbao. Sasa nikitoka nikisema niko idle sana niende kwa nyumba tena nirudi, kwenda kwa nyumba nitalipa 50, kurudi nitalipa kitu kama 70. Sasa ku avoid hiyo yote lazima nikaa hapa ningoja hao watu tuende kazi pamoja.
Okay. So